CIA ilivyotumia mwanamuziki Armstrong kumuua Patrice Lumumba Kongo. Sehemu ya kwanza. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Hii imekuwa ni kawaida kabisa kwa mataifa makubwa kama Marekani na Ulaya kuwa wazalendo ndani ya nchi zao, haswa wale waliojipambanua kutaka kutumia rasilimali ambazo Mwenyezi Mungu amewabariki kutafuta ziwanufaishe wananchi. Huyu Patrice Emery Lumumba hapishani sana na mzalendo wa kweli wa Tanzania aliyefariki mwaka 2021 tarehe 17 mwezi wa 3, yaani ndugu John Joseph Pombe Magufuli. Tuliambiwa amekufa kwa tatizo la ugonjwa wa moyo, lakini kama tujuavyo historia huaga ina tabia kujirudia rudia. Sidhani kama mabeberu wangefurahia sana kwa mwendo wa huyu mwamba aliyeamua kuwapiga pini wale wezi na majambazi wa mali za Afrika, huku akijidai kutuletea misaada, kumbe ni pesa zetu wenyewe wameziiba na kurudisha 2% tu kwenye 100% waliochukua huku na kuleta kama msaada. Kadri siku zinavyozidi kwenda, tutakuja kuambiwa mengi kuwa kumbe haukuwa ugonjwa wa moyo uliomuondoa, pengine zilikuwa mbinu za mabeberu, maana historia huwaga ina tabia kujirudia rudia. Lakini leo hebu tumwangalie mzalendo na mwana mapinduzi wa kweli, kiongozi mkuu wa Afrika ambaye alikusudia kuitoa Afrika kwenye umaskini kama Magufuli, lakini mabeberu wakamchinjilia mbali mpaka mwili wake wakauyeyusha kwenye tindikali ili asionekane kabisa na historia yake ifutike jumla duniani. Huyu si mwingine bali ni Patrice Emery Lumumba, Mkongomani. Maana Kongo ikikombolewa mikononi mwa wanyang'anyi, basi Afrika imepona yote. Lakini mabeberu by any means hawawezi kukubali Afrika iwe huru, maana kwao ni shamba la bibi kuiba, kupora na kunyang'anya rasilimali zote za Afrika, wakijidai wanatusaidia, kumbe ni mipango yao mibaya ya kuendelea kutufanya tuwe maskini miaka yote. Jiulize, Marekani watu wanalipa kodi, halafu kodi hizo ninyi Afrika mpewe misaada. Yaani upewe msaada kodi za walipa kodi Marekani? Je, hizo pesa nani atawarudishia? Mnamo Septemba 19 mwaka 1960, mkuu wa CIA huko Leopoldville, sasa ni Kinshasa, alipokea SMS kupitia chombo cha siri kutoka kwa wakuu wake huko Washington. Mtu aliyejiita Joy from Paris ndiye aliyepiga simu na kumwambia angefika Kongo kwa ajili ya operation maalum. Hakuna maelezo zaidi yaliyotolewa. Baadaye mkuu huyo alionywa kutozungumzia ujumbe huo na mtu yeyote. Wiki moja baadaye Joy aliwasili nchini humo. Leo nikiwa nasoma kitabu cha mwandishi Susan Williams kilichotoka Agosti 20, 2021, nimejikuta nikiumia sana nafsi baada ya kufahamu jinsi Marekani ilivyomuua waziri mkuu wa kwanza wa DR Congo, mzalendo wa kweli, kijana mdogo mrefu mwembamba, miaka 36, kwa sababu tu Marekani iliogopa Umoja wa Kisovieti ikaamua kumuua. Kifo cha Patrice Lumumba kiliumiza mioyo ya watu wengi, si barani Afrika, Umoja wa Kisovieti mpaka Uchina. Nitaanzia mbali ili tupate kisa kizima. A. Cold War na CIA kuwepo Afrika. Louis Armstrong ni nani? Mipango ya mauaji ilivyokaa, sababu za kuuawa na maelezo ya Susan. Tuanze na kipengele cha kwanza cha Cold War na CIA. Katika miaka ya 60, kipindi huku kwetu tunafurahia muungano wa Tanganyika na Zanzibar ulioleta Tanzania ya leo, huko barani Ulaya nchini Ujerumani kulikuwa na mgawanyiko wa pande mbili, Ujerumani Mashariki na Magharibi. Mgawanyiko huu Ulisababishwa na nini? Mnamo Agosti 13 mwaka 1961, serikali ya kikomunisti German Democratic Republic GDR ya Ujerumani Mashariki ilianza kujenga ukuta mkubwa ulioitwa ukuta wa kupambana na mafashisti, yaani Antifaschistischer Schutzwall, uliojengwa kutoka mashariki mpaka magharibi mwa mji wa Berlin. Mji huu wa Berlin ulikuwa upande nchi ya East German. Hivyo ukuta ulijengwa ndani ya nchi ya East German mjini Berlin, ukagawa mji huo katika pande mbili. Unaweza kushangaa ulikuwa mvutano wa aina gani? Yaani Berlin ipo ndani ya East German halafu igawanywe tena. Kwa nini? Lengo kuu la Berlin Wall lilikuwa kuwazuia wanaoitwa mafashisti wa Ujerumani Magharibi wasiingie Ujerumani Mashariki, kwani wangedhoofisha serikali ya kijamaa. Lakini ukuta ule uliishia kusababisha majanga makubwa nchini humo na duniani. Awali pande zote walishirikiana kwa kila kitu. Berlin Wall ilitumia hadi mnamo Novemba 9, 1989, baada ya kiongozi mkuu wa chama cha kikomunisti cha Ujerumani Mashariki kutangaza kuwa raia wa GDR wangeweza kuvuka mpaka wakati wowote wanapopenda. Wakati anatangaza hivyo, ilikuwa mida ya usiku. Watu wengi walifurahia sana. Kabla ya kukucha, umati mkubwa wa watu zaidi ya milioni 2 walipanda ukuta kuvuka kwenda magharibi mwa Berlin. Walibomoa kwa nyundo na wengine waliweka ngazi kuteleza kwenda upande wa pili. Kuanzia siku hiyo mpaka leo, kuvunjika kwa ukuta huo umekuwa moja ya sababu ya kudumu ya Cold War. Kumbuka, tutaangazia pia jinsi rais wa Marekani alivyopitisha waranti ya kuuawa Lumumba, mauaji ya katibu mkuu UN kwa sababu alimsaidia Lumumba, na Ubelgiji na Uingereza zilivyoshiriki kwa pamoja. Kumbuka, baada ya Hitler kujiua Aprili 30 mwaka 1945 kwenye Second World War, Ujerumani iliona imeshindwa vita ikajisalimisha. Mwezi Juni kukafanyika mikutano miwili, Allied Peace Conference. Mmoja ulifanyika Yalta, Southern Ukraine, na mwingine Potsdam huko Ujerumani, ikiongozwa na Marekani, Ufaransa, UK na USSR. Mmoja maazimio katika mikutano ilikuwa ni kugawanywa kwa Berlin sababu ya kushindwa vita vya pili vya dunia. Hivyo wababe hao waligawa mji huo katika pande nne. Sehemu za mashariki ya nchi ilienda Umoja wa Kisovieti USSR. Sehemu ya magharibi ilienda katika nchi za Marekani, Uingereza na Ufaransa. Makao makuu ya Ujerumani, mji wa Berlin, ulikuwa sehemu ya USSR, umbali wa kilomita 160 kutoka ulipokuwa mpaka kati ya East German na West German. Vita vya pili vya dunia viliisha, dunia imegawanyika makundi matatu: nchi za magharibi, nchi za kikomunisti, nchi zinazoendelea, yaani masikini. Baada ya vita vya pili vya dunia ikaanza vita baridi, Cold War, yaani vita vya uchumi, biashara, propaganda na chokochoko za kisiasa kati ya nchi za magharibi na nchi za kikomunisti, kila upande ukitaka kuitawala dunia. Nchi za magharibi ni US, Western Europe na baadhi ya nchi zilizoendelea. Nchi za kikomunisti ni zile zilizokataa kupelekeshwa na orders za kimataifa. Nchi hizi zilitaka zijiongoze zenyewe kwa matakwa ya wananchi na viongozi wa kikomunisti, mfano Soviet Union, USSR, China na kadhalika. Nchi zinazoendelea ndio sisi watu wa dunia ya tatu. Hata hivyo, miaka 10 iliyopita hakuna mtu ulimwenguni angeweza kujua uwepo wa vita baridi bila ripoti za kila siku za vyombo vya habari juu ya ushindani mkubwa uliopo kati ya pande mbili. Free World ikiongozwa na Marekani na Communist World ikiongozwa na nchi za Kisovieti. Hivyo Marekani na USSR zikaanza kupambana kiitikadi, kisiasa na kiuchumi, kila mmoja akitaka atawale dunia. Na Cold War haiwezi kuisha kwa usiku mmoja tu. Ni mchakato ambao Kukamilika sio leo. Neno vita baridi ni jina la kupigia stori mtaani. Uhusika mzima ni vita kuu ya tatu ya dunia. Hivyo ukiachana na vita vya Korean War 1950 hadi 53, Vietnam War 1955 hadi 75, Angola 1975, Congo 1978, Afghanistan 1979 hadi 89, Nicaragua 1961 hadi 90 na nchi kadhaa. Mwishoni mwa karne ya 20, Cold War ndiyo imekuwepo baina ya nchi zinazounga mfumo wa kibepari dhidi ya nchi za kijamaa. Kwa kipindi hicho hakukuwa na vita kati ya wakoloni na makoloni yao. Vita iliyokuwepo ni nani wa kupewa madaraka na makubaliano baada ya madaraka. Hapa ndiyo Afrika tuliachiwa Civil War, na muda huo Marekani na Russia superpowers zilitumia Waafrika kuendelea kujiimarisha kiuchumi. Hivyo kuanguka kwa ukuta wa Berlin ilikuwa ishara tosha ya mwanzo wa zama za vita baridi. Otto von amekuja kuunganisha upya Ujerumani mnamo 1990, ikapelekea majeshi ya USSR kuachia nchi za Ulaya na mwishowe kuanguka kwake. Rising of Cold War. Ifahamike ndicho kipindi nchi za Afrika zilikuwa zikitafuta uhuru. USA ilikuwa ikitoa msaada na USSR nayo kwa namna yake. Kila mmoja alitumia nafasi hiyo kuweka mizizi yake kwa nchi hizi kwa kutumia njia mbalimbali. In other words, cultural diplomats. Mataifa haya, Urusi na Marekani, yalianza kushindana kipindi cha vita baridi kutokana na bado Afrika ilikuwa na rasilimali nyingi. Lakini kwa Afrika macho makubwa yalikuwa katika nchi za DR Congo, Angola na Misri. Mwalimu Nyerere alipata kusema kuwa utajiri walionao wazungu umepatikana Afrika na uhusiano mkubwa na umaskini uliokithiri kwa Afrika. Haya yote tumefundishwa katika historia, kuanzia katika shule za msingi, sekondari hadi vyuoni. Ila hapa ni kukukumbusha tu madhila ya ukoloni ndiyo iliyosababisha Waafrika kutafuta njia ya kujinasua na janga hili. Viongozi wa Afrika kuanzia Mfalme Haile Selassie wa Ethiopia, Patrice Lumumba wa Kongo, Kwame Nkrumah wa Ghana, Julius Nyerere wa Tanzania, Jomo Kenyatta wa Kenya na Nelson Mandela wa Afrika Kusini, kwa kuwataja wachache, kila mmoja kwa namna yake na wakati mwingine kwa umoja wao na kushirikiana, walitengeneza mipango ya kulikomboa bara hili. Kipindi cha harakati za ukombozi wa Afrika kilikuwa kipindi cha vita baridi au vita vya maneno, yaani mashindano ya mataifa makubwa kupingana bila kupigana kati ya magharibi yaliongozwa na USA na yale mashariki yanayofuata siasa za kisoshalisti yaliongozwa na Urusi. Maendeleo ya Afrika yaliathiriwa pia na vita baridi. Kwa jumla, kila upande ulijaribu kuvuta nchi changa za Afrika upande wake. Kama serikali ilipatana na upande mmoja, upande mwingine mara nyingi ulikuwa tayari kusaidia wapinzani wa ndani kwa msaada wa silaha na pesa. Mfano, wapigania uhuru katika makoloni ya Ureno kama vile Msumbiji na Angola walipata msaada wa silaha na pesa kutoka nchi za Magharibi kwa sababu Ureno ilikuwa upande wa NATO. Hivyo ulipokuwa mpinzani wa wakoloni mataifa ya Magharibi, ulionekana mkomunisti na wakala wa Sovieti. Hiki ndicho kipindi ambacho madikteta wengi wa Afrika walipata usaidizi na kushirikiana na USA. Itaendelea sehemu ya pili. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli hii. Asante.